Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel pamoja na wanafunzi na waimbaji wa Pokot Praise and Worship Team na watu wote waliokusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Basi nataka kusema dunia hii ambayo tunaishi ni dunia ngumu sana, lakini kuna nguvu kwa kuabudu. Leo nimekuwa nikisikiliza taarifa ya habari. Kuna mama moja aliachwa na mumewe. Mumewe akaenda safari, akamwachia biashara. Huyu mama akacheza mchezo inaitwa Aviator. Aviator ni mchezo wa betting, na akaweka pesa ya biashara mpaka ikakuwa pesa mingi. Na huyu mama alipoona hakuna njia ya kuepuka tena, akachukua kitanzi akajitia shingoni, na huyu mama akafariki. Akaacha mtoto ambaye anangojea mama yake. Tunaishi dunia ambaye ni ngumu, lakini kuna nguvu kwa kuabudu. Ndiposa Mungu akaita wapendwa hawa wa Pokot Praise and Worship Team kuleta habari njema kupitia kwa uimbaji na uabudu, ili watu watiwe moyo. Hii dunia kuna watu wamechoka, wengi wamejitia kitanzi, wengine wamevunjika moyo, wengine hata wamepotelea kwa ulevi na kuchanganyikiwa. Lakini habari njema ambayo nataka nihubiri siku ya leo, kuna nguvu katika kuabudu. Hata kama dunia ni ngumu namna gani, kuna baraka katika kumwabudu Bwana. Tunamwabudu Bwana kwa kuimba, kwa kuomba na hata kwa kumtolea Mungu sifa. Nataka kusema kwenye kuna kuabudu kuna furaha. Penye kuna kuabudu hata stress na nyaril na kemei na shida inapunguka. Penye kuna kuabudu Mungu kuna uwepo wa Bwana. Leo tumekuja kusherekea kikundi cha Pokot Praise and Worship Team, tukijua ya kwamba kuna nguvu kwa kuabudu. Somo letu la kwanza ambayo tumesomewa na kwa neema ya Mungu tulisomewa vyema sana, inapatikana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 20:1 mpaka 20 mpaka 30, na tulisomewa vyema, sitarudia kusoma. Kitabu hiki ambacho kinaitwa Mambo ya Nyakati kiliandikwa na kuhani aliyeitwa Ezra, na yeye aliandika kuelezea historia ya hekalu kutokea wakati wa Sauli mpaka hekalu ikajengwa mpaka wakati wa Suleimani, na baadaye akaandika kuhusu wakati wana wa Israeli wanarudishwa kutoka Babeli warudi Yerusalemu. Yeye anaandika historia na anatuambia kuhusu mfalme mmoja ambaye alikuwa mzuri. Jina lake aliitwa Yosefati. Yosefati alikuwa mfalme mzuri, lakini siku moja akavamiwa na majeshi watatu. Ndani waambie, kila mtu anastahili kuabudu Bwana, kwa sababu kila mtu kwa hii dunia wakati mwingi tunakutana na maadui wengi na wakubwa. Yosefati alikuwa ni mfalme, tena mfalme mzuri, alimwabudu Bwana, lakini akavamiwa na majeshi watatu. Hata sisi tunastahili kuabudu Bwana kwa maneno na matendo yetu, na hata tukae katika nyimbo za sifa, kwa sababu kila wakati kuko na maadui ambayo wanatuvamia: dhambi, shetani, dunia, mawazo, kufikiri, kuchanganyikiwa, hata kusumbuka na kuchoka.
Hao maadui wanavamia kila mtu. Dawa kubwa ni kuangalia zaidi ya adui na kuona Mungu ambaye tunastahili kumwabudu. Naye niwaambie, je, nani hajauvamiwa na adui wa shetani na mawazo hata na msiba na kupoteza wapendwa wetu? Maadui hao wanatuvamia kila siku, lakini nashukuru Mungu, yeye ametupa dawa. Dawa inapatikana wakati unamwabudu Bwana. Hata ukifika kwa ukuta, kumbuka kuna baraka kwa kuabudu, kuna nguvu kwa kuabudu. Pia kama huwezi imba kama padri, mimi mwalimu walituita, kulikuwa na kitu inaitwa vocal ensemble, walitaka twende tuimbe. Mzungu ndio alikuwa ana control hiyo kitu, anaitwa Jim Vanderhoof, bado tunaongea naye kwa Facebook. Yeye akaniita mbele, wakapima sauti yangu, sio soprano, sio alto, sio tena, sio bass. Wakasema hii ni sauti anga, yani sauti ingine bure tu. Kwa hivyo hata mimi kama siwezi kuimba, I can make a joyful noise. Naweza piga kelele nyuma ya kina Peter na Rebecca na Francisca na Chris na Abraham, lakini nikisikia hizo wimbo za kuabudu, Mungu ananena pamoja nami. Kwa hivyo nawasihi nyote, wakati unasikia huko chini, wakati unavamiwa na maadui, usiende kupiga pilo ngumi, usisumbuke, sikiza nyimbo za kuabudu. Kitu cha pili, kwa nini kuna nguvu kwa kuabudu? Yosefati aliwaita watu na akawaelekeza wawe na one focus. Akatangaza mbiu na akaita watu kumwabudu Bwana. Biblia inasema Yosefati akaogopa, akaelekeza uso wake kumtafuta Bwana. Na kati ya namna ambayo tunamtafuta Bwana ni kwa kumwabudu. Naomba Mungu atusaidie katika nyimbo hizi, watu wamtafute Bwana, watambue uwepo wake. Wimbo za Pokot Praise and Worship ni wimbo ambazo zinasaidia watu kumtafuta Bwana. Yosefati akatangaza mbiu na akaita watu wamwabudu Bwana. Hata hizi nyimbo zenu zinaita watu wote wamwabudu Bwana. Hata mtu kama amekunywa pombe asikie ochi wotororot, pombe inaisha na anasema hao watu wanaimba vitu, hao watu wanaimba vizuri. Mungu atusaidie kama Yosefati kumtukuza Bwana. Praise and worship ituelekeze tumtazame Bwana. Wo tororot, yeye ni mkubwa. Na ndio kusema tunatafuta, tunatazama Mungu wa aina gani? Jambo la kwanza, tunatazama Mungu ambaye ni muumbaji. Wo tororot, ambaye aliumba yungongwen, aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo nikisikia hiyo wimbo wo tororot, kweli Mungu ni mkubwa. Nataka niwaambie, kila siku mkiimba hii wimbo mnashuhudia kwamba Mungu ni mkubwa. Yeye ni mkubwa kushinda chama yote ya siasa. Yeye ni mkubwa kushinda nafasi yoyote. Yeye ni mkubwa kushinda magonjwa na shida zote. Wow, tororot man. Yeye ni mkubwa kwa kweli. Bwana asifiwe. Jambo la pili, Mungu ni mwaminifu, sio mkubwa tu peke yake. Yosefati akasema tunajua Mungu ulituahidi na hutatuacha. Hata kweli Mungu ni mwaminifu. Tuliwahi kuwa kutokea Kopulio tutafika Nairobi, hatukujua. Sisi tulifikiri saa zingine tutakwama makutano, ama tukienda mbali twende huko kwa Chepokosi huko, lakini kumbe uo tororo. Na Mungu pia ni mwaminifu. From Kopulio to Nairobi, na hata kesho Wale ambao hawakuwa wameingia kwa studio wanaweza kuingia, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na naomba mjue ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Fanya maneno madogo kwa uaminifu. Mungu ni mwaminifu, atakuinua na atakupeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, Mungu sio si mkubwa peke yake na mwaminifu, yeye pia ni Mungu wa huruma. Nataka niwaambie, sisi tunaimba na kushuhudia kwa neema. Hata hii kikundi tunashuhudia ni kwa neema. Penye tumefika, Mungu ni wa huruma. Chepokoso anasema tinye kisacha yeinde, yaani ana huruma, anajali watu wake. Na tena nataka kusema ya kwamba hao wakiimba na wimbo kama Yosefati ilimuelekeza, praise and worship makes us to focus on God. Kila wakati usifocus sana kwa nusio ni nini? Usifocus sana kwa pesa, unaweza pata pesa na kipawa ipotee. Hata mtu akiwa mhubiri ati anauza vipawa na mafuta, atakosa kipawa na abakie na hiyo mafuta yake. Ni vizuri tu focus, tuangalie Mungu. Ingawa maadui ni wengi, tuangalie Bwana. Kitu cha mwisho ni ya kwamba hawa watu wakasikia sauti ya Mungu, na hata kupitia kwa nyimbo yenu tunasikia sauti ya Bwana. Akasema sikilizeni 15, 20, 15. Sikilizeni yote mkao Yerusalemu na mfalme Yosefati, Bwana amesema hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa, kwa sababu vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Nataka kusema katika wimbo huu na wimbo ambazo mmeimba, Mungu atazungumza. Katika praise and worship Mungu anazungumza. Na naomba Mungu azungumze kwa roho yako. Jambo la mwisho nataka kumalizia, kuna ushindi katika kuabudu. Mungu akamwambia mtaenda kupigana na hao majeshi, lakini watu ambaye mtatangulisha mbele sio wachungaji. Watu wenye mtatangulisha mbele ni Walawi na nyimbo, na wakienda mbele mimi nitashuka na nitakuwa pamoja nao, na majeshi wakuwe nyuma. Nataka kusema tukitangulisha ibada na sifa, Mungu anatutangulia. Na hata sisi wakati tumeimba, Mungu ameshuka, yeye ametutangulia. Na katika ibada na sifa uwepo wa Mungu uko, na pale ambapo uwepo wa Mungu uko, ushindi unapatikana. Na walipoimba Mungu akatangulia, nao majeshi wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana wenyewe. Pale ambapo sifa iko, hata shetani anachanganyikiwa na hata maadui wanachanganyikiwa, nao majeshi wakapigana. Na walipopigana hao wana wa Israeli na kwaya ikaenda mbele, wakakuta wote wameuawa. Chenye walifanya ni kuokota mali na ikakuwa bonde la baraka. Ninaomba kwa Pokot Praise and Worship Team, wacha safari yenu iwe ya bonde ya baraka. Mungu atawatangulia na hata majeshi ya maadui watashindwa na watachanganyikiwa, na neno la Mungu litaendelea na tutapata baraka, amani na ushindi. Na sisi ambao tumekusanyika hapa kwa hii wito, tunasimama na wao kwa maombi na kwa kujitolea kuhakikisha kwamba hii safari Mungu ametuwezesha. Tunashukuru wale ambao kwa mtandao wametuunga mkono. Tumefika kiasi, na kwa neema ya Mungu atatuwezesha, tutafikisha pahali ambapo tulitaka kufika. Wakati ambao tutatoa matoleo leo, hatutatoa sadaka, tutatoa matoleo special ya kubariki kikundi hiki. Wale ambao wako tayari, kuna wale ambao wameshatoa mbeleni, pia tutaombea leo tukishukuru Mungu kwa wale ambao walitoa mbeleni na kwa wale ambao wanatoa hapa. Kwa hivyo tusimame pamoja na kikundi hiki na Mungu atusaidie. Tusimame sote na tuombe.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki na utuongoze. Nena pamoja nasi ukitutia moyo. Baba mwema, utusaidie tutambue uwepo wako katika kukuabudu. Tumia kikundi hiki wanaposafiri. Baba mwema, wawe na ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Kupitia kwa nyimbo zao wawafikie wengi. Utubariki na utuongoze kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.